Here in Tanzania, and I'm also representing women, women empowerment, which I love and I'm very thankful for. Secondly, my brand aligns with Aura, because when you hear of Aura, it gives confidence. I'm a very confident person, and I think Aura brand has standard. It's a standard brand, it's a confident brand, it's bright, it's shiny, which aligns with my brand. So yes, Aura is the perfect brand I want to work with, and I'm happy they gave me this opportunity to be their brand ambassador.
Makofi. Haya, karibu.
Thank you. My name is Mr. Mohamed from Bongo 24. Congratulations, Priscilla, for this one.
Thank you.
Because you're already an ambassador of this company.
Yes.
Maybe Nigeria is going to have lucky to have this Aura pads because Priscilla, she's going to give them this beautiful Aura pads.
Yes. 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 So what's the question? Sorry.
Question is, as a brand ambassador, are you going to make sure that Aura pads are going to take over on Nigeria also or in Tanzania only?
Yes. Yes. We just announced that everybody in Nigeria is already asking for their own pad because they want to align, they want to try something new. And the fact about this pad is I have actually tried it in advance before we announced it. That's why it took time for me to announce it, because I've tried it, its quality is the best, and it's very natural. You wouldn't even know you're using a pad. It's very free.
Yeah, swali langu lingine ni kwako madam hapo.
Yeah. Welcome.
Sawa, mapinduzi ya pedi kidogo zimekuwa nyingi sana.
Yeah. Yes.
Hii Aura imekuja na imepata sifa nyingi kwa ambavyo wameielezea na ambacho tunafarijika, tumeona wameielezea na watu ambao wanaheshimika sana kwenye jamii. Kwa hiyo it means ni kitu ambacho kitaenda kupata wateja wengi sana. Upi urahisi wa upatikanaji wa hizi pedi, maybe labda ni watu wa Masaki tu au kwa sababu zilivyo tu package zake zinatisha tofauti na pedi zingine, ama ndugu zetu wa Buza wapi nao una urahisi gani wa kupatikana na bei zake pia?
Asante sana kwa swali zuri. So tulipokuja na hili wazo la pedi, tulifikiria watu aina yote, watu wenye hadhi za juu, watu wenye hadhi za chini, watu wenye maisha ya juu, watu wenye maisha ya chini. Kwa watu wote tuliwafikiria. Ndio maana tulivyozileta pedi zetu tulizitengeneza kwa bei ambazo zitakuwa favorable kwa watu wote.
Yeah.
Kwa hiyo bei hizi sio kwa ajili ya watu wa Masaki tu, hapana. Hata vijijini pia zitafika na watapata kwa bei nafuu kabisa. Yes.
Yeah.
Asante. Swali tutaanza huku kwa Roger alafu tutamalizia huku.
Okay, mimi naitwa Roger kutoka Karima Story. Swali langu sijui liende kwa Zamaradi. I think pia itamhusu Zamaradi zaidi kwa sababu ni mtu ambaye pia ameonekana yuko front kwenye hii kitu. Zamaradi, una marafiki wengi maarufu hapa Tanzania, labda pengine wanaweza wakaona hii wakaanza kujiuliza kwa nini asingekuwa Wema Sepetu au star mwingine. Sorry.
Kamaliza.
Umemaliza, Roger?
Sorry, samahani hapo.
Ah, okay.
Kwenye kuongezea swali la Roger.
Karibu.
Samahani. Sorry, hapo kwa kuliongezea swali la Roger, tamani tujibu dada Zama. Ilionekana hata huko Snapchat kulikuwa kuna vitu vingi vikiendelea, ikionekana kwamba kuna warembo kama yeye akitoka nje wakija wanachukua deals ambazo angeweza kupata watu wenye influence kubwa hapa hapa. Hatutamani asisikie ili asijisikie vibaya, ndio tunaongea Kiswahili. Lakini pia ikaonekana kwamba kama ingewezekana, Tanzania kuna watu wengi wana influence kubwa, si ndio? Na wewe umefanya kazi na Bongo Movie, umefanya kazi na wasanii wengi ndani na unajua nguvu yao, na kampuni yako imehusika kama agents kwenye hili swala. Vipi haukuonekana wengine, ili hata wao wakijiona wasijisikie vibaya kwamba mbona sisi tupo hawajatuona, ama katuzidi nini mwenzetu, ili tutengeneze kwa uzuri?
Ah, okay. Kwanza kabisa mtu anapokuwa na product na anapofanya branding anakuwa anatafuta mtu ambaye ataibeba brand yake na kuitangaza brand yake Katika namna ambapo anataka brand yake ifike, kwa maana ya ile impression ambayo inaonekana mwanzo. Lakini tukirudi kwa nini sio mastaa wa hapa, mimi kwangu Priscilla namuona kama Mtanzania na nitasema kwa nini. Ni sawa na uwe nyumbani kaka yako kaoa Mtanzania, I mean kaoa Mtaliano, kaoa Nigeria, kaoa Mkenya, alafu useme huyu sio sehemu ya familia. Hapana. Tayari kaka kampenda ni wetu. Kwa hiyo Priscilla kwa sasa mimi namuona kama ni wa kwetu na ni Mtanzania, na ndio maana sijui ya mbele, lakini kwetu mimi naona anastahili kwa sifa hiyo, na ingekuwa hivyo basi hata kumfollow labda tusingemfollow tukasema sio Mtanzania. So kwangu naona anastahili, lakini kubwa kabisa alikuwa na vigezo vyote ambavyo vinaendana na product yetu. Na vile vile tukiangalia hao wengine ambao mmewataja tayari pia wana brand ambazo wana represent. Kwa hiyo kumtumia Priscilla sioni kama ni jambo baya kwetu. Yes.
Haya, makofi, makofi, makofi sasa kwa response hiyo. Kulikuwa kuna swali hapa, karibu.
Yeah, my name is Irene Faustin from Bongo TZFM. My question is to Priscilla. It is very difficult from girls to switch from one type of pad to another type of pad because of some insecurities, ideas.
Yeah.
In Aura, do you guys have something that will differentiate from another types of pads that are dangerous from the health of girls?
Yeah.
And what is that so special in that Aura that would make us be comfortable to switch from the types of pads that we were using to switch to Aura pads?
Okay, thank you very, very much for that question. So first of all, Aura Pad has a cool mate for hot weather, which we are all aware Africa is a bit hot. So Aura keeps it cool and safe for you to use. And it is very affordable with very good quality. So imagine having a good quality and also having an affordable pad 2 in 1. So I think, yes, Aura is very different. And also the design is very unique. That when I saw the packaging, I'm like, wow, this is so very, very different. And I love the colors. The pink, the blue, and purple represent feminism. So I think that's the question.
Haya, tutakuwa na swali hili nadhani itakuwa la mwisho.
Okay, congratulations, Priscy.
Thank you.
I'm so happy with what Madam Zama said about you. He has said that he is happy of Jux being with you
Yeah.
as a sister, as a relative already, a Tanzanian.
Yeah.